My brother, inakuwaje?
Kama kawaida.
Wema.
Mungu ni mwema sana.
Naona mpaka na sweat vibe ni.
Yo, yani me I'm so happy for Asma kwa sababu ametuheshimisha content creator, comedians, kwa sababu ni tasnia ambazo zilikuwa zinachukuliwa za kawaida, lakini right now watu wanaanza kuona faida, wanaanza kuona thamani ya content creators, thamani ya comedians. Kwa hiyo hili jasho ni kwa sababu I'm so excited kuona hiki hapa. So umeona eh? Kwa hiyo it's happy kwa kiwanda cha content creators na I mean comedians kwa ujumla. Yeah.
Nyuma ya pazia bana, watu tulikuwa tunafahamu ni harusi, wengine mpaka saa sare wakashona unaambiwa. Wewe ni miongoni mwa mtu ambaye pia ulikuwa unafahamu ni harusi ama Asma alikutonya?
Hiyo ni marketing strategies. Ni mojawapo ya mbinu kwa sababu ukiwa unakuja kufungua biashara inahitaji awareness. Ndio maana sasa hivi biashara nyingi sana au wafanyabiashara wengi, mabrand wengi sana wanahitaji content creator kwa sababu wana engagement kubwa. Sasa ili upate engagement inabidi kuwe kuna tension ambayo umeiandaa. Kwa hiyo ni mojawapo ya marketing plan ambayo ni nzuri sana, ni msifu Asma. Kwa hiyo ameingia na gia nzuri. Ameingia na gia nzuri kwa sababu spotlight ameipata. Kwa hiyo yeah, tumsupport kama hivi mnavyoona ndoa yake ameingia ndoa yake na mazao. Mimi nilishaelewa muda mrefu. So wamsupport, that's it. Yeah.
Pengine labda wewe na Asma ni watu ambao mnaonekana hamuonekani mkiwa wote mara kwa mara, naweza kusema hivyo. Lakini tuambie kwa sisi ambao tufahamu, wewe na Asma mna ukaribu aina gani?
Asma ni mwana tasnia mwenzangu, lakini ni family friend kwa sababu cycle yake ni cycle yangu mimi. Lakini pia kwenye masuala ya kijamii waga tunashirikishana, mambo ya kifamilia tunashirikishana. Juzi nilikuwa na gender reveal ya mtoto wangu ambaye anakuja wa kiume, alikuwepo akashow support na such a stuff. Kwa hiyo ni family friend, ni family friend ya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni cycle yangu yani, ni mtu ambaye namtegemea pia. Yeah.
Mama, uko poa?
Niko poa.
Bwana anasema shughuli ya mwanamke mwenzako umekuja kutia nguvu. Umejisikiaje kwanza kuwepo hapa?
Nimejisikia raha sana. Ni mwanamke mwenzangu akifanikiwa afu ni content creator nafurahi sana.
Bana, all in all, lakini sijapa maua yenu, mmependeza. Hivi mnapokuwa mnatoka kwenye event kama hii, masuala mazima ya kodi ni mnaambizana tuvae hivi ama kila mtu tu anatoka chumbani kwake ametokelezea hivi? Hilo swali tupeleke huko.
Yeye ndo anapanga tatuvae nini?
Ah, yeye ndo anapanga.
Yes.
Hata yeye kila kitu namhusika.
Yaani ni yeye, mimi sijui chochote kwenye kuvaa.
Kwa mzee wangu hapa kuna siku labda mlishai kutoka kwenye event alafu kuona kabisa ametoka, hapa mzee hapa hajapendeza. Leo shai kutokea hiyo?
Hey, mara chache. Ushamwona hajapendeza?
Vitu anaviweka.
Ehe, kwa hiyo yani sija yaani tu hii shati haijakaa sawa, badilisha kwa nyingine. Hivyo lakini na yeye mwenyewe kabla hujamwambia anakuambia hata mimi nililiona hilo. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye kidogo simsifii, usijae kichwa. Kuvaa anajua. Usijae kichwa, nimekusifia.
Wewe na Best King mna chemistry nzuri sana na most of the time tunaona kwenye kazi. Sijai kuona, yani naona muda mwingi mna furaha. Swali ni kwamba mshai kugombana na mkigombana chanzo huwa kinakuwa nini?
Kugombana hatujawahi. Kwa sababu mimi namheshimu na namsikiliza sana. Kwani ifika mpaka hatua ya kugombana haijawahi tokea.
Kweli mzee wangu?
Yeah, mimi nashukuru Mungu kwa sababu ni mtu ambaye ananisikiliza sana. Toka tunaanza mpaka sasa hivi hajawahi kukengeuka. Unajua sometimes unajua hii gender eh? Yani kuna miezi ya kupishana lakini ni mtu ambaye yuko very smart. Tuko na muda mrefu tuko pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananielewa kwamba hapa nikifanya hivi mieyusho. Pia na principles ambazo tuko nazo muda mrefu. Kwa hiyo hivyo iko ndo principle kubwa. Pengine unaona muda wote wanacheka. Yeah, kwa hiyo ukikuta mpaka yani mpaka ukiwa umegombana naye ujue basi wewe una matatizo. Kwa hiyo ya hivyo.
Na kama shemeji una act strict sometime, oh, sifanye hivyo bwana, sitaki na nini.
Anabwaga, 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 anabwaga. Yani uwaga tunasikilizana. Kwa sababu kusikilizana ndo kila kitu. Yeah.
Bana, thanks for your time. Kitu cha mwisho tumemaliza 2025. Kitu gani ambacho ulikuwa hujawahi kumwambia kwa mwaka wote huo, leo nataka umwambie mbele ya kamera ili kiweze kumsaidia kwenye mwaka huu mpya ambao tumeingia?
Huyu ni mvivu sana wa kuchambua vitu, kuangalia. Yaani yeye anaweza kalala akaamka akajua kesho Best King atatafuta tu content ya kushuti, tutashuti. Iko 2026 nataka tusafiri sana abroad. Na abroad inahitaji uwe mtu wa kuangalia vitu, kusoma kila kitu.
Kwenye media kweli.
Usikie, kwa hiyo sitaki awe mvivu. Yaani sitaki kumwacha nyuma kokote. Yaani natamani kila kazi inayokuja mbele yetu watu waseme bila Maria we utaenda. Kwa iko. Yeah, na tunamuomba Mungu kwa sababu kitaenda kuwa. Yeah.
Kwa upande wako kitu gani unataka kumwambia hapa? Maana yeye amekuchana, unajua hajakuhurumia wala nini.
Mungu Tu amzidi kumuweka. Bila yeye sitoboi.
Kingine mwambie awe anaoga.
Ah, mwambie. Tumalizie.
Swala la kuoga kidogo.
Ni ukweli hiyo eh?
Jamani, kanisingizia. Huoni rangi?
Ah, kwani kwa siku naoga mara ngapi? Kwa siku naoga mara ngapi?
Swala la kuoga mwambie.
Kwa siku naoga mara ngapi?
Wewe rangi nakwambiaje?
Ah, nimekuuliza swali, kwa siku naoga mara ngapi?
Focus na rangi.
Ah, rangi skin care.
Yeye, sikia sasa mimi nimseme.
AC, mambo ya AC akipiga anajua na jasho hao.
Mimi leo nimeoga mara mbili, yeye ameoga mara moja tu. Tumekuja hapa hajaoga.
Muongo.
Ah, kwani hapa mjaoga?
Muongo.
Huyu ameoga wakati nimekuja hapa ameoga.
Huyo. Yaani anasema, yaani anajionaga hiyo rangi kwamba ndo analia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu.
Yeah.
Rangi naoga.
Mimi naoga jamani, ni uongo. Kakroi.
Wewe unaoga.
Eh, bana, asante sana.
Haya, sasa.